Ngoma zalia nami nataka kucheza, kucha kutwa nishazoea kesha, sakata rumba, achilia presha, tutacheza hata kama tuna pesa. Ngoma zalia nami nataka kucheza, kucha kutwa nishazoea kesha, sakata rumba, achilia presha, hatujui kama tutaonana tena.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Watu wangu, yani ukisikia sauti kali ni za Wanavokali.
Moto, I tell you.
Itakuwa vyema kwanza mkianza kwa kujitambulisha kwa majina, alafu pia msikose kuwawasilisha wale ambao wapo, wale ambao hawapo ndani.
Naam.
So tukianzia kulia kwangu.
Habari zenu wasikilizaji, mimi jina yangu naitwa Lina kutoka Wanavokali. Asanteni sana kwa kutusikiza, tunawapenda sana. Tuko Mambo Mseto, Mambo Bomba. Naam, Lina Wanavokali.
Halo halo, mimi naitwa Waithera with a Y. Ythera.
Aha.
Habari yenyu, mi naitwa Ricky msanii ama Ricky Gathariki kutoka Wanavokali. Ehe.
Habari yenu, leo nitaongea Swanglish, my Swahili is not. Swahili yangu iko.
Changanya. Changanya kabisa. Usiogope.
Mimi naitwa Sam. Niite Sam.
Okay.
Alafu kuna wawili hawako studio leo na sisi, mmoja anaitwa Mela na huyo mwingine anaitwa Chep.
Okay.
Hawakuweza kuwa nasi lakini tunaimba pamoja.
Wametuma salamu.
Tuma salamu.
Wametuma salamu.
Oh, asante.
Tupo salamu.
Tumepokea. Tumepokea.
Hey. So how did you guys come together kwanza?
Moto. Meeting, meeting.
Wow, sisi tulipatana Safaricom Twaweza Live 2018.
Ah.
Tulikuwa tumeaudition for Safaricom Twaweza Live, alafu sisi ndio tukahitimu kama background vocalists. Kwa hivyo tukawork na artists wote wale wazuri wenye wanaojua Kenya, all the greatest talents zenye ziko Kenya, hao wote tuliwork nao kama background vocalist in 2018.
Ah.
Tukatua, hiyo ni kutoka Mei mpaka December. Haya, sasa tour ikaisha, tukashangaa tutafanya nini kama wanavokali sasa. We are used to being in the background, we've learned some things, nini tunaweza fanya kama sisi ni tunasikia tunaimba vizuri, tuna vokali nzuri, kwa hivyo nini tunaweza fanya sasa tukue hapo mbele sasa, si nyuma?
Ah.
And that is how now we decided to form Wanavokali in 2019 after that.
Eh. Ah. Kwa hivyo hili kundi lina takriban miaka mitatu, miwili
Yes.
Tatu.
mitatu, mitatu.
Yeah.
Tatu, yes.
Before that you guys were just like backup vocalists wa watu wengine, si ndio?
Na tulikuwa backup vocalist, yes, lakini hata before hiyo tulikuwa sisi wote tuna pursue music individually, kibinafsi.
Kibinafsi.
Kama mi nilikuwa naimba Frizo, Waithera alikuwa anafanya muziki, Afrizo, Seli, Ricky pia alikuwa anafanya muziki, Sam pia alikuwa anafanya muziki, na pia Chep na Mela.
Frizo.
Ah.
Yeah.
So Sam.
Yeah.
Sam, tuanze na Sam.
Samsung-ish.
Mzee Sam mwenyewe, unasema kwamba ulikuwa mwanamuziki wa binafsi kabla hamjakutana na kundi. What did you used to do before?
I used to be, or rather, I'm still in a rock band called Rush, which, by the way,
Yes.
Yes, tuambie,
Yes.
Wewe.
Eh.
tueleze.
this past month tumeshinda Afrima.
Yeah.
Hey!
Yes.
One of the Kenyan teams to win an Afrima.
Rush Band, yes.
Eh. Oh, kwa hivyo uko mguu mmoja uko huku mwingine uko huku.
Congratulations.
Ah, exactly.
Uko kwa Wanavokali na bado uko kwa Rush.
Kwa
Rush Band na Rush.
I say. So hii ni kitu ambacho mmekuwa mkifanya kabla.
Yeah.
Kwanza hauoni kwamba hapo kama kuna labda conflict kidogo kwamba upo kwenye makundi mawili?
Hapana, ni tu kubalance tu, and everyone understands the situation.
Eh.
Like sometimes I'll be here, sometimes kubalance tu.
Eh. Je, wapo mnaitiwa kazi na zinafanyika siku moja, weekend moja? Siku moja.
Whatever will happen will happen.
Ricky, kwa upande wako?
Yeah.
Hata mi nilikuwa nafanya mziki. Sana sana nilianza kwa kufanya theater. Nilikuwa msanii wa kuigiza pale.
Yeah, one can tell. You can tell.
Yeah.
Eh.
Mama zake anakuambia.
I used to do theater,
Yeah.
Eh.
especially musical theater, na hapo ndio niliweza kujitrain in a way kabla nikutane na Wanavokali, the beautiful people that are Wanavokali.
Ah. Ah.
Oh, wow.
Waithera.
Hata mi nilikuwa msanii kibinafsi. I was doing my own music na pia nilikuwa nafanya background vocals.
Eh. Ah. Okay.
Nilianza kuimba 2014, my professional career.
Aha.
Ndio.
Eh, amazing.
Yes.
Mimi ningalipenda tu, I would want for them before you probably go on a break. Mfikirie haraka haraka.
Mm.
That one cover ambao mmefanya pamoja and you feel it's a banger. Kama tu ni mstari mmoja, just one a cappella.
Oh, watufanyie, eh?
Watufanyie moja tu tukienda on a break.
Yes.
Huku katika radio number one, my friend.
Kenya nzima inasikiliza. Sasa mtachoma ama mtengeneze jina leo?
Tutachoma, tutatengeneza.
Naomba wapige salari.
Wapige salari.
Sala hata ndio hiyo.
Salari ndio.
In fact, shout out to Nameless, ni msanii ametusupport sana.
Sana.
Kwa hivyo wacha tu
Mwenzi.
Mwenzi.
Twende kazi.
Anywhere tu.
Haya, acha tuone venye itaenda. One, two, and
When you see me pray, I am struggling to find my way. Hustle night and day, so I can feed my lovely family. Kule, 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 roho juu na ipande, na wanaokatia washuke.
No.
Salario, salario, oh, oh.
Salario.
Salario, oh, oh.
Salario.
Salario, oh, oh.
Hey.
Salary.
Unajua jamani wana story ambayo inafurahisha sana. Nimependa jinsi ambavyo walikutana na bado wameweza kuweka ushirikiano wa ajabu. Unajua, na hicho ni kitu kizuri sana. Unajua kudumisha kundi sio jambo rahisi. Ni changamoto, lakini kuona kwamba unafanya kitu kama kundi alafu na achieve makubwa inapendeza sana. Achievement yenu kubwa ambayo sasa hivi bado mnazidi kujivunia ni kama
Old Mutual Amazing Voices. We are the winners of the 2020 Old Mutual Amazing Voices. Na tunajivunia tukashinda 10 million shillings.
Mkashinda? 10 million.
Hey, taxed. Tunajivunia sana.
Tunaongea kuhusu 50K au jamaa walishinda 10 million.
KRA tukuzie.
That was last year.
Yes.
Baada ya kutoa tax, hii pesa nyinyi mlifanyia nini? Sam, tuanzie hapo kwako.
Ilikuwa obvious we had to get into studio, rather to writing in studio and release an album, which we just released.
Oja, bro, Bro, tuwe makini. Pesa swala la pesa ndo nyeti. Wakati ambapo pesa ndo hii imefika, kitu gani ambacho mlifanya? Mlileta kwenye kikao ama mlifanya?
Sherehe hivi.
Please.
Hakuwa na sherehe.
Kwanza hiyo time hata kukuwa na time ya sherehe. COVID had just hit.
That time kwanza.
So tulikuwa tu nyumbani for months and months and months. Ndio tukaona this time we have right now because we can't go anywhere, let's write music. Then after that tukaenda studio tuka record.
So hii pesa yote kiukweli ilienda tu kwa
Hapana.
If
Watu walipata ngapi ngapi?
Rick.
Tunasiulize tu swali mara
If anything,
Thank you.
Hey.
hiyo pesa ilikuja at a very good time because we are six artists and during COVID there was no jobs, literally no jobs for us. All we were staying in our houses and doing nothing. Kwa hivyo iliweza kukuja at a very good time. Ile pesa yenye kila mtu alipata almost, acha niseme almost around 700.
Almost.
Almost. Almost.
Finally.
At least we were able to do whatever we did as individuals, with our families, with whatever. And then the biggest share that went to the company, Wanavokali, hiyo sasa ndio tulienda tukaita maproducer, masongwriter, tukaenda tukaandika mziki, tukatengeneza na sasa tuko na albums.
Asante kwa kufichua siri. Nilikuwa kujua pesa. Ilikuwa inaniwasha.
Waithera, Hii pesa, hiyo pesa ambayo mligawanywa share yako, one good big thing ambayo unasema ni at least nashukuru niliachieve hii.
Yes.
One thing ambayo ulifanyia pesa na
Niliweza kununua gari na hiyo pesa.
Ade what?
Yes. Wow. Na nikaweza kuhama pia.
Ulihamia wapi ama okay, kama utatuambia
Naishi mbali. Naweza sema naishi pale panaitwa Utawala.
Oh, ulikuwa kitambo unaishi na wazazi au
Na wazazi ndio. Na nikaweza kuhama ndio. Pesa
Kutoka kwa nyumba ya wazazi.
Linda?
Ah, okay. Mimi nili invest, nili save zingine. Mimi naweza sema nili save. Lakini wacha nikisema kiwa Wanavokali niongezee vile tuligawa ndo watu wa understand. Sisi watu wa sherehe pekee. Number one, hivi ndo tuligawa pesa. Tulidivide hiyo yenye tulidivide amongst ourselves the 700K. Tukachukua ingine tukainvest kwa CIC. Tukaenda tukaweka kwa money market. Alafu sasa hiyo ingine sasa kwa music. Unaona mara tatu, lakini kama unakula tatu mara tatu.
Wewe ulifanya nini 700K yako? Kitu kimoja ambacho unasema ama vitu ambavyo unasema I thank God nilifanikiwa
This.
Mimi kitu kubwa naweza sema ni hiyo kusave. Kusave, nilisave.
Why saving? Mwambie msikilizaji ambaye haelewi, mbona huyu asave hii pesa yote?
Niliona ni save kwa sababu saa zingine tuseme Kuna saa zingine hauna pesa, kuna vitu pia nataka kufanya. For example, mimi nataka nijenge nyumba yangu. Kwa hivyo nikisave hiyo pesa pole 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 pole, itaenda kidogo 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 hujaza kibaba. So saa ile nitakuwa nimejaza hiyo kibaba, naweza chukua hiyo pesa kutoka kwa benki na niweze kujenga hiyo nyumba nataka.
Why don't you put your money to work? Ikuzalishie zaidi. Mbona ukuinvest?
Oh, like maybe business?
Mbona labda kibiashara ama hiyo 700K ama something like ambayo iko hapo, labda uinvest kwa kitu ambayo itazalisha zaidi. Did you think of that?
Nafikiria sana, lakini ni vile pia biashara ni vizuri uangalie ni biashara gani unataka kufanya, so bado naangalia
Bado.
Thank you.
nijue ni gani nikiweka pesa nitakuwa sure kabisa.
Sam, what did you do with it?
Hauingii tu hivyo.
Wingi tu hivyo.
Kaf kaf.
Hata mi likewise, mi hata nileka money market. Kenye interest. Biashara bado nafikiria. But all my money is there. Nimeifungia.
Good question.
Hata sitaki kuiona.
How long has it been since you won that money?
More than a year.
Almost 2
Been almost 2 years.
Almost 2 years.
years.
So kila mmoja angalau kuna ile ambayo imebaki baki kwa account. Si ndio? Hamjamaliza kufilisisha yote.
Watu wajiongelele.
Wela.
Ndio maana Sam anasema yake bado, yani bro.
Ya Sam bado iko.
Yeah,
Ulikuli
Yes, Sam.
actually, yeah.
kabisa yako.
Well, it means income yako bado iko vizuri. So that's why you're okay with it in money market.
I'm okay.
Rick, ulifanya nini 700K?
Hey. One sherehe.
Sherehe master.
I think Kenya naweza sema nilifanya nayo sana ni nilijinunulia studio equipment.
Oh, that's good.
So that's out of my money, I think I can say that's the biggest investment I made. And then the others went to rent and the spoils of being a young man in Nairobi.
Ah, you guys are amazing. Unajua kila mmoja ana mipango yake na pesa. Kila mmoja ana mipango yake na pesa, but kama unavyojua hakuna kitu muhimu kama unapopata pesa ufanye uzitumie ili ziweze either kuzalisha zaidi ama ufanye kitu kikubwa ambacho ni cha thamani kwa maisha yako. Hao wote walioongea umeona kwamba hawajapoteza pesa zao. Wamejifurahisha ndio, lakini wamehakikisha kwamba kuna kitu cha maana wamefanya. That's how it's supposed to be in your life pia. Tuko msimu ule wa Disemba, Januari inakuja, usahau hiyo eh. So kile kidogo unapata, kile kidogo ambacho unawekeza, make sure kwamba kitakuwa kinafaidi tena na tena. Wanavokali wana mengi sana ambao wamefanya, bado wanakuja kuzungumzia kuhusiana na yale ambayo unafaa kuyajua. Na isitoshe pia kuna yale ambayo unafaa kufahamu kuhusiana na muziki wao, kile ambacho kitakuwa kinatarajiwa kutoka kwao na mengine mengi. Na ila kama una swali pia utaweza kuwauliza. That will be later. Noma sana. Nazungumzia wanavokali. So wanavokali, unajua kundi, hakuna kundi ambalo linakosa mtafaruku. Siku nyingine hata watu kutoelewana. Hata mimi kuna na Kadota hapo, kuna wakati kidogo ananiambia hapana, hivi tunakuwa na topic fulani, yeye anazungumzia hivi, mimi niko huku. So what about you guys? How do you deal with conflict ama wakati mtofautiana? Lina, tukianzia na wewe.
Oh, wow. Naweza sema sisi ni marafiki kwanza, na hata tukiwa na lazima kukuwe na tashwishi hapa hapa na pale anywhere, kama kuna kikundi wanafanya kazi pamoja, lakini pia siwezi sema ati kuna shida tu tumeshaona kubwa ati sasa tuko wehi sasa hatutaweza. Hapana, kama marafiki, kwa sababu sisi ni marafiki kwanza, tunaweza iresolve na tunaweza kuja tukae chini tuongee. Sana sana ni kuongea.
No.
Yes, ni kuongea ndo inasaidianga ku sort vitu kama hizo.
Ungeuliza tu yule ambaye ni troublemaker ni nani? Nani ambaye ali ndio troublemaker ama loudest?
I wanted to ask that.
Yes.
Yeah, loudest.
Ehe.
Kama ni wewe.
Sasa nimwangalie, lakini vile tuko wawili hivi.
Lena. So nani?
Lakini Lina ni the loudest.
The calm one, the calm one ambaye unasema kuwa ndio huwa anatuliza mambo yanapoharibika.
I'm the loudest.
There's always that one person you can say is sober.
Mela.
The Mela.
Yeah.
Mela.
Kama Mela.
Mela. He's the calm one.
Ah, I like that.
Okay.
So nimependa kwamba urafiki kwanza. Yaani, you know when your friends mnaweza kugombana lakini mnakumbuka urafiki ndio kitu thabiti.
Naam.
Sasa hivi kwenye tasnia ya burudani, muziki hapa nchini Kenya tumefanikiwa kupiga hatua kubwa sana. It's not like we used to be. But at the same time we can't say that we are there. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa. What are some of the things, tukianzia na Sam, ambao unaona kwamba yani kwenye muziki wa Kenya, what are those things ambao unafikiri kwamba zina fail na maybe zinafaa kushughulikiwa, in your opinion?
Hey, tough question.
I think first of all tuanze na music bodies. Music bodies, kina MCSK, the Prisks. Get yourselves in order. Get yourselves in order, and artists need their money. Kuna wasanii they've been here for decades probably, and still they are not earning what they should supposed to be earning. Yeah, so They need to take care of our artists because without us, hakuna mziki Kenya. You know what I mean?
Yeah.
Yes. Yeah.
Okay. I'll ask all of you. Eric Omondi has been pushing an agenda. You're all aware of the agenda ambao anapush.
Yeah.
I want your take, Rick.
I think it's a valid agenda. I'd like to believe the agenda is that radio stations should play 75% of Kenyan, of whatever they play is Kenyan music. I think Apple, whatever he's fighting for there is a very valid thing. 'Cause yeah, the only way for sisi wasanii kupata hiyo support na kupata mafans na like kuongeza fans wetu ni if radios are able to play our music and Kenyans wherever they are like, ah, kumbe wanavokali wanaimba hii wimbo, ah, kumbe, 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 and so exposing audiences to that new, to the to artist music. Hiyo tu ndio nitaongelea.
Nilikuwa nafikiri unaongea kama kuna kama however.
However,
Hapo kwa however.
Wacha niendelee kwa however.
However.
Endeleza.
Ni ukweli Eric ako na valid point, ingawa vile ameiframe, it's the delivery, ameplace blame on artists. Na kusema ukweli, hii industry, wasanii pekee, we cannot be able to lift the industry on our own. There are so many key players. Kuna government. There's such a huge gap in legislation. Kama hiyo kitu ya 75% playing ni kitu yenye inafaa kupushiwa kwa legislation. We cannot be able to push that on our own. It's the government who can do that and implement it as well. Kuna vitu mingi, kuna government, kuna private sector, kuna audiences zenyewe za Wakenya, kuna media, kuna so many people who come to build this industry. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni sisi wasanii pekee.
Okay.
Hapo ndio nina disagree na Eric. Ndio.
Amekuwa na issue na wasanii wa nje kupewa kipaumbele. Nafikiri pia umeona. Lina, what's your take on that?
Sidhani Eric ana issue na okay, kupewa kipaumbele ukweli, lakini kitu anafanya anataka pia Wakenya tupewe nafasi.
Wapewe nafasi.
Hata kama unawaita juu pia sisi tunaweza taka kwenda hizi nchi za nje kuperform, si ndio?
Kweli.
Lakini anasema pia sisi tupewe hiyo nafasi. Kwa hivyo kama mimi naungana na Eric, by then nakubaliana na Eric Omondi kabisa, he has a very valid point. Na mimi naweza sema tufanye kazi kimoja sisi pamoja, hizi sekta zote kama Waithera alivyosema, government, media, which is the fourth estate, tushirikiane pamoja pamoja.
Tushirikiane. Aha. Kwa haraka haraka, tunaelekea elections. Jana issue kubwa ya kuzungumziwa ilikuwa ni Trio Mio kuweza kuonekana na msupport Raila Odinga. Nataka mniambie, would you guys do the same? Would you support, endorse a politician? Akiwafuata aseme nataka wanavokali mniimbie wimbo wa kunipush ajenda yangu.
If the budget is right.
Mi naweza sema ni kazi. Ukituita sisi ni nani? Sisi ni wasanii. Umetuita wanavokali, tunataka muimbe, basi tutaimba, vokali zetu zitafanya kazi, zikuimbie, tukukampenie, lakini si ati sasa sisi ni mtu watu wako, hapana. Sisi ni wasanii, tumekuja kuimba kama wasanii, tumefanya kazi yetu.
Kwa hivyo mkipewa nafasi mtafanya.
Na budget ikubali, tutafanya kazi kama wasanii.
Kwa hivyo ni budget ikikubali.
Pesa kwanza.
Okay.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza. Labda tumalizie hivyo. Sijui kama kuna la ziada ama Kadot, sijui kama una la ziada.
La kuongezea. Shukrani kuweza kuja na furahia.
Asante. Sisi tuko na ya kuongeza, tuko na album out
Thank you so much.
Yes.
na tunataka msikize.
Oh yeah.
Tayari najua we have so many fans who have listened to our album na tunataka kuwashukuru, asanteni sana.
Oh yes.
Lakini kama mjasikiza, Wanavokali the album is available on all audio streaming platform. Yani Boomplay, YouTube, Spotify, iTunes, pali popote unasikiza mziki utapata album yetu. Yes, asanteni.
Wazee, wasapoti watu wanajiita tu wanavokali kwenye mitandao ya kijamii.
Awesome.
Asanteni.
YouTube pale pia ukizama unaweza ukatazama video zao. So make sure unaingia pale. Thank you very much.